Watazamaji wa YouTube channel yetu, mbele yetu kama mnavyomuona ni msemaji mkuu wa timu hii ya Utende ambayo inaitwa
Marubi FC Kingston.
Kingston. Leo wamecheza mchezo huu pamoja na timu ya Small Town kutoka Jibondo, lakini bahati haikuwa yao tunaweza kusema, na wamefungwa goli moja. Habari yako?
Salama salama.
Ikiwa wewe ni msemaji mkuu wa timu hii, tueleze kidogo, tumeona mchezo mmepoteza.
Hayo yote tunamshukuru Mwenyezi Mungu, Mungu wa rehema, Mungu wa ukarimu. Tumecheza vizuri, mechi zote zilikuwa tafu, wachezaji walicheza vizuri. Hakuna malalamiko wala nini. Ila tunaomba uongozi tu, wametuletea kitu kizuri, ila wasimamishe ulinzi imara na timu zicheze mpira, tusicheze mpira kizamani kwenda kwa babu. Huyu mipira kizamani kwenda kwa babu ndio zinaleta fujo uwanjani, tunashindwa kucheza mpira kwa ufasaha.
Unadhani ni nini hasa ilipelekea timu yako kwa ulivyoona mapungufu yake?
Timu yangu ilikuwa haina mapungufu sehemu yoyote, ila kwa sababu bahati haikuwa kwetu, bahati ilienda kwa timu pinzani. Tunawapongeza na tunajipanga kwenye mechi hii na mechi inayokuja tunawahakikia ushindi mashabiki zetu, tutakuwa bora zaidi ya leo.
Asante sana.
Nashukuru.
Shukrani.
Baada ya kuzungumza na msemaji kutoka Kingston, sasa hivi nazungumza na kapteni wa timu ya Small Town kutoka kisiwa cha Jibondo. Wametoka kisiwani hadi hapa Utende. Hongereni.
Asante sana.
Naomba ujitambulishe na uzungumze maneno kuhusiana na mchezo huu wa leo.
Naitwa Kiseko, team captain wa Small Town kutoka Jibondo. Mchezo ulikuwa mzuri, sema ndo uwanja kidogo ndo changamoto kwetu, lakini Mungu ametujalia tumepata ushindi, tunashukuru Mungu. Tutapambana mechi ijayo inayokuja.
Mnajisikiaje kupata ushindi mkiwa ugenini?
Ya kwanza tunajisikia vizuri, kwanza isitoshe kwamba ni mchezo wa kwanza katika ligi tunaanza kucheza. Pili, kutokana na uwanja sio rafiki kwetu sisi kwa sababu uwanja tunaotumia sisi na huu tofauti. Kwa hiyo tunashukuru Mungu kwa kupata ushindi.
Unadhani yapi matarajio yenu katika mwendelezo wa ligi hii ya Kipanga Cup?
Yaani matarajio yetu yani kufika mbali zaidi, yani ikiwezekana kuchukua ubingwa wenyewe kabisa.
Asante sana.
Asante.
Shukran. Baada ya kuzungumza na kapteni kutoka Small Town ya Jibondo, sasa hivi tunazungumza na kapteni kutoka timu ya Kingston ambayo ipo hapa kitongoji cha Utende, kijiji cha Kiegeani, na yeye atazungumza kidogo tu, atatueleza. Habari yako?
Nzuri, habari na wewe?
Safi, naomba ujitambulishe na uzungumze.
Naitwa Abdalla Hamisi aka Bocho. Kama captain nimesimama hapa.
Captain, tuambie, tumeona nafasi nyingi mmezipoteza, lakini pia mmepoteza mchezo kwa leo.
Kweli nafasi nyingi nimepoteza, lakini yote na yote ni mambo ya mchezo. Kwanza nashukuru Mwenyezi Mungu tumecheza mpira salama salimini, na nawaambia washabiki wetu kwamba wasife nguvu. Tutafanya vizuri mechi zijazo kwa sababu ndio kwanza mechi ya kwanza, inatarajia mbele tutafanya vizuri zaidi. Wasikate tamaa.
Asante sana.
Asante.
Na utuambie matarajio yenu, wewe ndio kapteni mlinzi mkuu wa timu hii, utuambie.
Matarajio yetu kupata ushindi mechi inayofuata na kuchukua ubingwa kabisa.
Asante sana.
Asante na wewe.
Shukran. Karibu nao uzungumze kidogo. Basi hadi kufikia hapa, wapenzi watazamaji wa YouTube channel yetu, leo tupo hapa katika kiwanja cha Utende shule ya msingi, na wamekutana Small Town kutoka kisiwa cha Jibondo, lakini pia na wa Utende wao ni walikuwa Kingston. Tumeona mchezo ulikuwa ni mzuri na hatimaye Kingston ambao ndio wenyeji wa mchezo huu wamefungwa goli moja na kutoka Small Town, watoto wa kisiwa cha Jibondo. Lakini unakumbuka kuwa ligi hii sasa hivi inachezwa kwa sehemu mbili, nikimaanisha Utende na Jimbo. Na kule Jimbo leo walikutana Nyoka Mweusi pamoja na Super Brazil ya pale Jimbo, na Nyoka Mweusi ni kutoka kijiji cha Kanga, na mwenyeji wa mchezo ambaye ni Super Brazil kama ilivyokuwa hapa amefungwa bao 2-1 na kumaliza kwa mchezo ikiwa goli 2-1. Nyoka Mweusi wamebuka na ushindi wa bao 2 na pointi 3 muhimu. Hadija Waziri, sina la ziada, nitaendelea kuhakikisha na kuletea matokeo yote katika mchezo huu ama katika ligi hii ya Kipanga Cup, ili na wewe uliye mbali ufaidike na ujionee mambo mengi ambayo yanafanyika hapa katika kisiwa cha Mafia. Ni Hadija Waziri, sina la ziada.
Sasa ameharibika, turudi.
One, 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 one. Zunguka haraka, zunguka haraka.
Mwamba huyo hapo. Ukimwona tunajua leo kazi ipo.
Kile kwa sana baba.
Sawa, twende. Nani ana support?
Moja tu, moja tu. Jo, jo, katika juu sibale. Jo, jo. Eh, acha pilo. Cheza na refa, cheza na refa. Niwache. One, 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 one.
Wewe achana na jezi.
Kabusana mpira.
Huyo binadamu mimi nachokwambia, huyo dogo binadamu. Yaani setup pale. Kaana hivi. Anajua setup?
Gani?
Eh? Vitolea juu ndio za juzi wale.
Ndio shinda goli moja.
Eh. Ah, jamaa anajua. Setup. Kwanza hana mwili mwembamba. Kaza anaifanya ndugu yangu hana mwili. Kazi
Rudia, rudia. Tena.
anaifanya kazi nzuri sasa.
Rudi mudi ngapi?
Wale jamaa wamechukua mtu. Mmoja tu. Lakini wale jamaa wamechukua mtu. Hako wale hakukosea wale.
Na hii ligi inacheza sehemu zote.
Wachukua wawili. Hii mpira ni majimbo lazima wachukua jimbo. Wachukua wawili. Wawili, lakini wana watu. Watu. Watu yule mtu bwana. Yaani jinsi ya juzi setup yule jamaa.
Jimbo vipi?
Oya, oya. Kipa Jibondo wapi?
Sawa vipi wewe?
Mwana wale.